Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hoja ambayo imeletwa mbele yetu na Mheshimiwa Jafari Chege. Mheshimiwa Spika, nikiri kama ilivyojadiliwa hapa, mvua za elininyo zimeleta dosari kubwa kwenye miundombinu ya barabara pamoja na madaraja, lakini faraja kubwa tulionayo ni kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan haijawaacha peke yenu waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania. Serikali kupitia kwa Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, alizindua mpango wa dharura kwa sekta zote na kutoa maelekezo kwamba kila sekta ijiandae kwa ajili ya kukabiliana na dosari ambazo zitajitokeza na mvua za elininyo. Mheshimiwa Spika, kila sekta tumejiandaa, na kwa upande wa barabara na madaraja tulichokifanya, na hata ukiangalia Hansard, Mheshimiwa Spika, nilielekeza wakati ule tunajiandaa na mvua za elininyo kwamba regional managers wa TANROADS wote wakishirikiana na Wizara Pacha TAMISEMI kwa maana ya TARURA wakague madaraja yote na kuzibua mifereji ili mvua zitakapoanza basi zisilete athari kubwa kwa wananchi wetu. Lakini mvua zikaja kubwa sana, na maelekezo ya serikali ambayo tunaendelea kuyasimamia, Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge, ni kuweka mawasiliano ya barabara kwa kadri inavyowezekana pale mawasiliano yanapokatika. Waheshimiwa wabunge, nyinyi ni mashahidi kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya zetu, kwenye upande wa barabara za TANROADS tumekuwa tukiwasiliana kupitia meneja wa mikoa, tunaenda kwenye maeneo ambayo mawasiliano yamekatika na kujaribu kulingana na mazingira yanavyoruhusu kurudisha mawasiliano ya barabara. Lakini kama ilivyojadiliwa na waheshimiwa wabunge, dosari zimekuwa kubwa, na tulichokifanya Wizara ya Ujenzi tumefanya tathmini ya athari za mvua za elininyo mikoa yote na kubainisha hasara ya bilioni 200 ambayo imetokana na kuharibika kwa miundombinu ya barabara na madaraja. Lakini kutokana na mvua kwa vile zinaendelea kunyesha, yapo masuala ya kitaalamu, wahandisi mliopo mtaelewa, kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya kurudisha mawasiliano ya barabara wakati mvua zinaendelea kunyesha, lakini yapo masuala ambayo inabidi tusubiri mvua zitakapokatika ili tuweze kuendelea na majenzi kuweza kurudisha miundombinu hii kama ilivyokuwa kabla mvua haijanyesha. Tulichofanya kama nilivyosema ni tathmini ili tuweze kurudisha miundombinu hii kama ilivyokuwa inahitajika kiasi gani. Jibu ni kwamba ni bilioni 200 zinahitajika. Lakini serikali kupitia Wizara ya Fedha tukaangalia wakati tunaendelea na kurudisha mawasiliano kwa wananchi, mfuko wa emergency serikali imeendelea kutupatia fedha, na ndio maana regional managers tunapowataka waende site, wakandarasi wanaenda na kufanya inalowezekana, huku tukiendelea kusubiri mvua za El Nino ziishe ili tuweze kurudisha miundombinu hii kwa mpango wa kujenga wa kudumu kwa bajeti ya bilioni 200. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge, mimi nishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwenye bilioni 200 tuliomba bilioni 66 tuendelee kutumia mfuko wa dharura kurudisha miundombinu hii wakati wa kipindi cha mvua. Mheshimiwa Mwigulu, Waziri wa Fedha, anaendelea kutuletea fedha ili regional managers wa TANROADS wanapohitaji kwenda kurespondi, waheshimiwa wabunge, mnapotupigia simu, mfuko huu wa fedha wa dharura uendelee kutoa huduma kwa wananchi wetu. Nitumie fursa hii kuendelea kuwaelekeza regional managers wa TANROADS, yapo maeneo ambayo kila mvua zinaponyesha kila mwaka huwa yana ukorofi ule ule. Kwa hiyo nimeelekeza tusirudie hali hii kila mwaka, na wakati tayari tumeshajua changamoto. Kwa mfano pale Mtanana, Mheshimiwa Spika, Kila mwaka maji huwa yanavuka barabara, lakini tumeenda pale tumefanya usanifu wa kina. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa maelekezo. Sasa hivi tuna mkandarasi anajenga kilomita 6. Sasa hata mvua za elininyo zikinyesha kila mwezi kila mwaka, kwa namna ambavyo tunaenda kujenga pale Mtanana kilomita 6, tutainua barabara na kuijenga kwa kilomita 6 ili makalavati makubwa yapite chini ya barabara. Mvua zikinyesha, ina maana mawasiliano ya barabara yanaendelea kuwepo. Tumebainisha maeneo kama hayo nchi nzima. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ningependa kuomba wawe na subira.
Haya, asante sana.
Tumeshabainisha budget na serikali ipo kazini, tutaendelea kujipanga ili kurudisha mawasiliano haya ya barabara. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.